Ndugu mtazamaji wangu, mimi niliyoko mbele yako ni Rev.Prof. Stephen O.Ketaro. Siku ya leo, ndugu mtazamaji wangu mpenzi, imenipendeza nikuletee kipindi kinachohusu Lijue Bara la Afrika, ijue historia ya bara la Afrika, historia ya kale ya bara la Afrika. Watu wengi wamekuwa katika bara la Afrika, ni Waafrika wamezaliwa ndani ya bara la Afrika na hata wengine nje ya bara la Afrika. Lakini cha kusikitisha ni kwamba kwa bahati mbaya Waafrika hawa hawaifahamu historia ya bara la Afrika ambalo ndiko asili yao ilipo. Kwa hiyo leo nimekuletea kipindi hiki kifupi na kizuri sana ambacho kitakufungua kwa sababu utaenda kuifahamu ikolojia ya kiutamaduni ya bara la Afrika. Mimi niliyoko mbele yako ni mwanautamaduni, ni mwanaikolojia, ni mwanatheolojia, ni mwanafilolojia, lakini pia ni mwana typolojia. Kwa jinsi hii sasa unisikilize nami nitakupa vitu adhimu kabisa. Katika bara la Afrika hapo mwanzo hakukuwa na bara la Afrika kabla ya mwaka wa 2348. Hapo nyuma hakukuwa na bara la Afrika. Bara la Afrika limeanza kuanzia kipindi cha mwaka 2348 mabara yalipogawanyika kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo tukapata mabara kama vile bara la Antarctica, bara la Amerika Kusini, bara la Amerika Kaskazini, bara la Australia, bara la Asia, Ulaya na bara la Afrika. Ijapokuwa hakika ukitazama bara la Ulaya halikupaswa kuitwa bara la Ulaya kwa sababu bara la Ulaya ni kama limeshikana tu na bara la Asia, lakini kwa sababu ndivyo mpangilio wa kijiografia ulivyo, basi hatuna budi kuliita bara pia. Sasa niseme kwamba bara hili la Afrika lilipoanza, wakati ambapo mabara hayo niliyoyataja yalipoanza, ndipo likaanza kuitwa kwa majina tofauti. Jina la hapo kabla ya kugawanyika liliitwa bara la Kushi, liliitwa bara la Kushi, lakini ama nchi ya Kushi, na hapo baadaye ikaitwa Alkebulan. Alkebulan ikiwa ni katika tafsiri ya Kiarabu katika lugha ya Kisemitiki katika lahaja ya Kiarabu ikimaanisha ya kwamba mama wa watu na wanadamu ama bustani ya Eden. Na kila kabila baada ya mwaka 2247 liliweza kuita kwa jinsi yake. Katika Kiarabu ni kama ambavyo nimesema, bara hili liliitwa Alkebulan kwa maana ya kwamba bustani ya Eden ama mama wa watu na wanadamu. Na katika lugha ya Kifoiniki iliitwa Afar. Afar ikimaanisha ya kwamba ardhi, ardhi. Na katika lugha ya Kisemitiki katika lahaja ya Kiebrania iliitwa Adama. Adama ni sawa na Afar. Afar ikimaanisha ardhi na Adama vile vile ikimaanisha ardhi nyekundu. Na hii ndiyo kietimolojia limechimbuka jina la Adam, tunasema Adama. Adama manake ardhi nyekundu, Adamu manake aliyetokana na ardhi nyekundu. Kwa hiyo Afar lilitumika kulitaja bara la Afrika katika lugha ya Kifoiniki, lakini katika lugha ya Kinailoti katika lahaja ya Kimasai ilitumika neno Serengit. Serengit ambapo leo hii linatumika kumaanisha mojawapo ya mbuga yetu maarufu sana hapa Tanzania na duniani kote, ambayo kwa Kiswahili tunaiita Serengeti. Katika lahaja ya Kinailoti cha Kimasai iliitwa Serengit, ikimaanisha kwa Kiswahili bustani ya Eden, na katika lugha ya Kiajemi iliitwa Paradiso ama Paradise kwa Kiingereza, na katika lugha ya Kisemitiki katika lahaja ya Kiebrania iliitwa Eden. Kwa hiyo ni jinsi gani bara la Afrika liliweza kuitwa katika majina mbalimbali. Katika lugha ya Kibantu iliitwa Ikiribo ama Kiribo, Kiribo, Kiribo au Rosana, Sana ni sawa na ile Adama, ni sawa na Afar. Na katika lugha ya Kinailoti, katika lahaja ya Kiluo iliitwa Thim. Thim ilimaanisha Eden. Thim ilimaanisha Eden, ambako wanyama mbalimbali waliweza kupatikana, iliitwa Thim. Sasa tunaona kwamba kuanzia mwaka 2247 bara hili kila kabila, kila lugha ilikuwa na jinsi ilivyoliita. Lakini kitu ambacho ninataka ukifahamu ni nafasi ya bara hili la Afrika katika ikolojia ya ulimwengu. Bara hili la Afrika, kama tulivyosema Alkebulan ikimaanisha katika lahaja nyingine ni aliyeko kabla, ambao katika Kisemitiki, katika lahaja ya Kiebrania tunaweza kuita Kedem. Kedem, hii Kedem ilimaanisha mashariki, na mashariki kiutamaduni ni mahala ambako Mungu alipoketi katika kiti chake cha enzi ambacho ni mbingu, basi miguu yake aliiweka mahala palipoinuka na akitazama mbele, na mbele huku ndio kuliitwa Kedem. Na Kedem kwa maana ya kwamba mashariki, maana yake ni mbele ya Mungu, magharibi ni nyuma ya Mungu. Na sasa tunaona ni eneo gani katika ikolojia ya dunia, eneo lililoko mashariki mwa sayari ya dunia ni eneo hili ambalo linaitwa eneo la mashariki na ambalo linajumuisha pia bara la Afrika katika nchi zilizoko mashariki, nchi mbalimbali ambazo baadaye tutaweza kuziona. Sasa niseme kwamba kabla ya kufikia karne ya 17 baada ya Kristo, sio miaka mingi sana, ni miaka michache iliyopita hii, jina hili liliweza kuitwa Afrika likiwa na tafsiri mbalimbali. Warumi walitafsiri kama nchi isiyo na baridi, yaani nchi ya joto, wakaita Afrika. Lakini kabla ya hapo nchi hii iliitwa majina yanayofanana na hayo. Jina kabla ya ambalo bara la Afrika liliitwa, niseme kabla halijawa bara, maana kabla ya gharika, wakati wa gharika ilikuwa bado mabara hayajagawanyika, ilikuwa bado ni Pangaea moja kama unavyoweza kuona kwenye atlas hii. Ni kuonyeshe kidogo sura ya hii Pangaea ilivyokuwa kabla ya mwaka 2348. Ilikuwa kama unavyoweza kuona kwenye mchoro huu wa hii ramani hapa. Mabara haya yalikuwa yameshikana ikiwa ni nchi moja. Hii ni Pangaea ya pili. Naiita Pangaea ya pili kwa sababu Pangaea ya kwanza inaanza miaka bilioni 4.6 toka sayari ya dunia inapopozwa kufanywa sayari kama hii kuweza kuweka uhai wa viumbe kama sisi tulivyo hapa. Na unaweza kuona sasa sehemu ambayo ninaiongelea kwenye ramani nyingine ya bluu ni sehemu hii, ramani ya njano ni sehemu hii ya kijani. Sehemu hii ya kijani ndiyo hasa Alkebulan ama bustani ya Eden ilikokuwa, ama Serengeti ilikokuwa, au Ikiribo ama Kiribo. Sasa ninataka hasa nijikite kwenye kuanzia miaka 4004 kabla ya Kristo. Ninapoanza kwenye mwaka 4004 ninazungumzia kuanzia wakati ambao anaumbwa babu yetu Adamu na mama yetu Hawa, mwaka wa 4004 kabla ya Kristo, baada ya kuibuka kwa Pangaea ya pili kutoka katika vilindi vya barafu iliyoanza miaka 10,000 mpaka kadiri miaka hiyo 4004 inakuwa Pangaea, na huyu Adamu anaumbwa, na huu ni uumbaji wa pili wa viumbe hai. Kwa hiyo sasa historia inaanzia hapa, lakini nakuja nikianzia tena baada ya gharika ya Nuhu ambayo imekuwa kadiri ya mwaka 3448 kabla ya Kristo. Lakini zaidi nitaongelea mno hasa kuanzia hapo mabara ya dunia yanapogawanyika mwaka 2320 na 2328. Sasa basi ulione kwamba bara la Afrika limepita katika hatua nyingi za kubadilika badilika majina, kubadilika majina kulingana na lugha, kwa sababu lahaja zimezuka mwaka 2300, Mwaka 2247 kabla ya Kristo. Kwa hiyo lahaja zilipozuka kukawa na majina tofauti tofauti ambayo bara hili la Afrika liliweza kuitwa. Lakini nataka nizungumzie, nije sasa kwenye sehemu ya Afrika Mashariki. Sehemu ya Afrika Mashariki, kwa nini nizungumzie sehemu ya Afrika Mashariki? Afrika Mashariki hasa ndio Alkebulan yenyewe, yani bustani ya Eden, ikitoka ikweta, ukitoka ikweta latitude 22.5 kuelekea kaskazini na kusini, na kutoka katika longitude 0 mpaka 180 inayopakana na bahari ya Mashariki. Hii ndiyo hasa iliitwa Alkebulan, sio bara zima la Afrika. Bara zima la Afrika liliitwa nchi ya Kushi, maana hii ni baada ya mgawanyiko wa mabara. Lakini kabla ya hapo nchi ya mtu mweusi iliitwa nchi ya Hamu, iliitwa nchi ya Hamu, na Wahamitiki walijumuisha Wakushi, wa Misri, Waputu na Wakanaani na Waputu leo hii tunawaona wakipatikana Afrika Mashariki, hasa katika nchi za Rwanda na Burundi. Waputu hawa leo tunawaita Wahutu. Wahutu hawa ndio nchi yao kabisa ya asili ilikuwa ni nchi ambayo leo inaitwa Libya, lakini kuanzia karne ya sita kutokana na vita kati ya Waarabu na watu weusi wa Seba wa kaskazini, basi watu hawa waliweza kuhamia huku Afrika Mashariki, japo wameanza kukaa isipo rasmi kuanzia mwaka 2000 kabla ya Kristo. Sasa basi niseme bara la Afrika na hasa mashariki, upande wa mashariki mwa bara la Afrika una historia kubwa toka sayari ya dunia imeanza kuishi miaka bilioni 4.6. Ukitaka kupata habari hii pia unaweza ukaipata katika vitabu vya kiutamaduni. Ukisoma katika kitabu cha Nabii Ezekiel katika ile sura ya 28 na hasa ukianzia ule mstari wa 13, sura 28 mstari 13, na ukishuka mpaka katika ule mstari wa 14 na ukateremka chini, unaweza kuona hapo historia ikizungumzwa. Na hata pia ukiangalia katika vitabu vingine inazungumza hata katika kitabu cha Qur'ani na hasa katika ile sura ya kitabu hiki cha Azumar, kitabu cha Azumar sura ile ya 39 na katika aya ile ya 74 inazungumzia hii bustani ya Eden. Labda ninaweza nikaisoma kidogo ili tuweze kwenda pamoja. Bustani hii ukisoma katika aya ya 74 anasema, nao watasema sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye ametutimizia ahadi yake na ameturithisha ardhi ya huku peponi. Tunakaa katika mabustani haya popote tupendapo. Basi ni malipo mazuri yaliyoje ya watendao mema. Kwa nini hapa amesema mabustani badala ya bustani? Kitabu hiki cha Qur'ani kinazungumza baada ya mwaka 2348, baada ya mabara kugawanyika. Baada ya mabara kugawanyika, tunaona bustani hii ikigawanyika katika mapande sasa na kuwa katika na kuitwa mabustani kama unavyoweza kuona kwenye hii ramani. Unaona kipande kidogo cha eneo hili ama cha ardhi hii ya Alkebulan ama bustani ya Eden kinakwenda eneo ambalo leo hii kuna nchi ya Brazil, na ndio maana unaona kwamba mto Amazon na mto Kongo ni mmoja na ambao chanzo chake ni ziwa Tanganyika ambalo pia chanzo chake cha maji hasa ni mto Malagarasi ambao tunaouita mto wa Eden, mto wa Eden au mto Alkebulan. Na unaona kipande lingine kubwa linapatikana hapa katika nchi za Afrika ya Mashariki, ni pande kubwa kabisa kuliko maeneo mengine, na hili kwa hiyo hili ni bustani na hili ni bustani, lakini pande lingine kubwa linapatikana eneo hili la pwani ya Yemen, Saudi Arabia, inakwenda mpaka pwani ya India, Sri Lanka, Indonesia kule. Kwa hiyo hayo yote kwa sababu hiyo yanaitwa mabustani, yanaitwa mabustani. Kwa hiyo ndio maana na Qur'ani hapa haikutaja bustani, imetaja mabustani kwa sababu ardhi ilikuwa tayari imegawanyika mnamo mwaka 2348, lakini kabla ya hapo haikutamkwa katika wingi mabustani, ilitamkwa bustani ya Eden.
Na bustani hii tukisoma katika kitabu cha Biblia, katika kitabu hiki nilichokitaja cha Nabii Ezekiel, nitasoma hapa ambapo kitabu hiki nabii huyu alikuwa anafanya utabiri, unabii wa rejea. Alikuwa akizungumza na mfalme wa Tiro mnamo kadiri ya saba, yani kadiri ya karne ya saba, mwaka wa 700 kabla ya Kristo. Hebu nikianzia katika hii sura ya 28 katika aya ya 12, hebu nitasoma, panasema hivi: mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, unajaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi, na zabarajadi na shohamu, na yaspi na yakuti samawi, na zumaridi na barahamani na dhahabu ya kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Sasa umeona anazungumza bustani ya Eden, ndiyo hiyo Alkebulan ndio inayotajwa hapo, bustani ya Eden au Serengeti au Serengeti kwa Kiswahili cha leo. Sasa unaona hii habari inayozungumzwa, tunaona kwamba habari hii inazungumzwa kuanzia miaka milioni 145.5, miaka milioni 145.5, kwa sababu kabla ya miaka milioni 145.5 hakukuwa na milima. Sayari ya dunia wakati imeumbwa, uso wa sayari ya dunia haukuwa na milima, ulikuwa ni tambarare, ulikuwa ni tambarare. Kwa hiyo milima imeanza katika kipindi tunakiita katika lugha ya Kiingereza Cretaceous period. Cretaceous period ni wakati ambao tumbo la nchi lilianza kuzalisha gesi na kutengeneza miinuko ambayo tunaita milima ya volkano. Kwa hiyo na baada ya hapo tunaona kwamba ndipo sasa Mungu anaanzisha makazi yake katika sayari ya dunia. Tunasema ikulu ya kwanza ya kidunia. Ikulu hii ilikuwa wapi? Ilikuwa mashariki mwa dunia. Na katika mashariki mwa dunia ni katika eneo ambalo leo linaitwa bonde la Ngorongoro. Kwa hiyo kabla ya miaka milioni 145.5 hakukuwa na huo mlima wa Mungu, lakini kuanzia hapo mlima huo ulitokeza na ulikuwa ndio mlima mrefu kuliko milima yote ya ulimwengu, kuliko mlima Everest, kuliko mlima Kilimanjaro. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu kulitokea hicho kilele mahala palipoinuka kuliko maeneo yote ya sayari ya dunia, na kwa sababu za kiutamaduni kwamba Mungu anapenda sifa na anasema yeye mbingu ndio kiti chake anachokalia, lakini sayari ya dunia ni mahala anapokalisha miguu. Na anakalisha miguu wapi? Mahala pa kilele, mahala palipotokeza pembe, mahala palipoinuka. Kwa hiyo mahala pekee kuanzia miaka milioni 145.5 kulipokuwa na peak, kulipokuwa na kilele kirefu ni eneo la bonde la Ngorongoro. Na kwa sababu hii eneo hilo likaitwa mlima wa Mungu. Eneo hilo ndiko kulipofanyika uumbaji wa kwanza wa watu na wanadamu, tunaita kwa Kiingereza tunaita mankind. Tunaita mankind. Unaposema mankind, maana yake aliye na sura ya mtu. Huyo mtu ni nani? Mtu wa kwanza, mtu wa daraja la kwanza ni Mungu. Na Mungu huyu ana sifa zake za pekee. Sifa zake kuu za pekee zinazomtofautisha na watu wengine wote na viumbe vingine vyote ni kwamba kwanza, yeye ni asili ya vitu vyote. Pili, hatokani na asili ya kuumbwa, yeye ameumba vyote. Lakini pia hana mwanzo wala mwisho wake wa kuwapo kwake. Lakini pia yuko mahala pote wakati wote na kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni sifa za kipekee ambazo hakuna kitu kingine chenye sifa hizo. Kwa hiyo yeye ni mtu, anaitwa mtu, ni mtu wa daraja la kwanza. Alafu mtu wa daraja la pili kimamlaka ni watu wa aina yetu sisi, lakini kimaumbile ni jamii ya malaika na viumbe wengine. Na mtu wa daraja la tatu ni hawa, wa daraja la nne ni hawa wakina nyani, wakina sisimizi, wakina nzi, wote ni watu na ni wanadamu pia. Kwa hiyo Vitu vyote viliumbwa pale, na hapo hapo kulikuwa na ziwa zuri ambalo nadhani limepotea kadiri ya miaka 400,000 iliyopita. Ziwa hili ndio lilikuwa linaifanya Eden pale ipendeze na viumbe wale waweze kufurahia maji, yale ambayo yalidumu mpaka miaka 400,000 iliyopita, ambapo wakati ziwa Victoria pia linaanzishwa baada ya lile ziwa lilokuwa linazunguka mlima wa Mungu. Mlima huu uliitwa mlima wa Mungu kadri ya miaka 2100 iliyopita. Ilianzishwa na Wanailoti wa Kimasai walipozuru eneo hilo kwa ajili ya kuhiji, wakakuta ule mlima miaka mingi ulishakuwa bonde. Kwa hiyo wakaanzisha mlima mwingine waliitwa Oldonyo Lengai ambao leo tunauona upo mpaka leo. Lakini Oldonyo Lengai hasa ni huo mlima unaozungumzwa katika kitabu hicho cha Nabii Ezekiel katika sura ile ya 23 kuanzia mstari wa 13. Kwa hiyo eneo lote la Eden, eneo la Eden linachukua ukubwa wa hizo latitude nilizotaja, hizo nyuzi latitudo kuanzia latitudo kutoka sifuri, kutoka ikweta ambayo inapita ziwa Victoria ni hatua latitudo 22.5 kwenda kaskazini na kusini, ukubwa huo kwa upana, na urefu ni kuanzia meridian sifuri, longitudo sifuri mpaka 180 iliyopakana na bahari ya Mashariki. Hili ndilo eneo loitwa Alkebulan ama bustani ya Eden ama Serengeti ama Kibo. Na tunaona pia kwamba eneo hili la mashariki sasa mwa bara la Afrika na hasa nchi ya Tanzania ina historia kubwa. Nchi hii ndio chimbuko la watu na wanadamu na viumbe vyote tunavyoviona, viumbe vyenye uhai. Lakini cha kusikitisha ni kwamba Watanzania na Waafrika kwa ujumla na hasa watu wa Afrika wa Mashariki, Afrika ya Mashariki hawana utambuzi na habari hii. Eneo hili la Afrika Mashariki ni eneo kubwa sana la utalii wa ulimwengu kwa sababu ndilo Alkebulan, ndilo chimbuko la watu na wanadamu katika uso wa sayari hii ya dunia. Na ukiangalia huu mlima niliozungumzia, niseme kwanza Alkebulan. Alkebulan ambayo inamaanisha bustani ya Eden ama mama ya watu na wanadamu kwa maana ya mankind. Kama nilivyosema mankind, anasema mankind, a man that is kind of God, eh? Mankind ndio akaitwa mankind. Sasa mtu mwenye sura ya mfano wa Mungu ni watu hawa tunawaita watu wenye fikakidha. Watu wenye fikakidha. Kuna watu wenye fikakidha na wanadamu wenye fikakidha, tuna watu wenye fiksilutashi na wanadamu wenye fiksilutashi. Sasa watu wenye fikakidha ama wanadamu wenye fikakidha ndio wanaoitwa mankind, wanatofautishwa na wanyama wengine kwa jinsi hiyo. Sasa hawa ndio ambao tunawazungumzia tukiwatenganisha na hao wengine. Sasa Alkebulan kama nilivyozungumza kwenye ile sura ya 13 tumeiona, lakini pia Oldonyo Lengai tunaiona katika sura hiyo ya kitabu cha Ezekiel katika aya ile ya 16, na kama tulivyoona kwenye Qur'ani pale kitabu cha Az-Zumar katika ile sura ya 39 katika aya ya 74 inazungumzia hii hii. Kwa hiyo katika kitabu hiki nitasoma katika sura ya 28 aya ya 16 anasema, kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi. Nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Huyu anayezungumzwa ni huyo Lucifer ama kerubi. Lucifer huyu kama tunavyoelewa, hii bustani kiutamaduni, bustani ya Eden. Eden iko Eden ya mbinguni na Eden ya duniani, na hii Eden ya duniani ni mfano wa Eden ya mbinguni. Kwa hiyo huyu alianzia makazi mbinguni, lakini pia alivyokuwa anamwakilisha Mungu kule mbinguni, ndivyo alikuwa anamwakilisha juu ya sayari ya dunia katika eneo la mlima wa Mungu ambao leo hii ni bonde la Ngorongoro. Tunapomtazama huyu kerubi alipokuwa akija duniani ili awe na mahusiano na watu na wanadamu, alivaa umbo la majoka wa zamani ambao leo hii tunawaita kama dinosaria. Unaweza kuona kwenye picha hii maumbo ya hawa majoka wa zamani. Walikuwa ni majoka wakubwa wenye miguu, walikuwa watambalii matumbo, lakini wameanza kutambalia matumbo wakati wa kipindi tunasema Neolithic period, kipindi cha Neolitiki kadiri ya miaka 6,000 iliyopita, ambapo Adamu na Hawa walidanganywa katika bustani ya Eden, katika Pangaea ya pili.
baada ya uumbaji wa pili. Kwa hiyo huyu kerubi alikuja tena katika sura nyingine, na ndio maana katika Qur'ani hii Mungu alikuwa anawaonya Adamu na Hawa, anawaambia huyo kerubi, huyo anayekuja amevaa umbo hilo ni adui yenu, huyo atawapoteza na atasababisha nyinyi mfukuzwe katika hii bustani mlioipewa nzuri, kwa maana ya Alkebulan. Sasa huyu alivaa maumbo haya, na alivaa kwa sababu hawa dinosaria walikuwa ndio viumbe wenye maumbo makubwa sana, na tunaweza kuona mfano mmojawapo ni huyu mifupa ya huyu dinosaria, huyu joka wa zamani iliyopatikana katika eneo la Tendaguru Mtwara hapa kwetu Tanzania. Tunaona uzani wake mifupa tu ni tani 50, lakini urefu wake ni mita 13.7 kwenda juu, urefu tu. Sasa je, ukiweka na ile minofu ya nyama nyama, si karibu tani 100. Kwa alikuwa ni mnyama mkubwa kabisa. Na huyu kerubi alivaa maumbo ya hawa dinosaurus ili aweze kuwatisha viumbe wengine waweze kumtii. Sasa unaona kwamba anafukuzwa kutoka mlima wa Mungu Oldonyo Lengai. Anafukuzwa kutoka mlima wa Mungu Oldonyo Lengai. Na hii ni kuanzia miaka milioni 2.5 mpaka miaka milioni 3,600,000. Vita inapiganwa kati ya Mungu na Lucifer na malaika zake. Na ukitaka kuona ushahidi mojawapo ambao pia unazungumzwa ni hii moving sand ambayo tunaita kiutamaduni majivu yanayojongea, kisayansi wanaita moving sand. Imetokana na mlipuko wa volkano ambao pia volkano hii iliteketeza viumbe wengi akiwemo hao viumbe wa aina ya dinosaria miaka milioni 2.5 mpaka miaka milioni 3,600,000. Na ndio unaweza kushuhudia hata nyayo pale watu wanakimbia hiyo vita. Vita ilipigana muda mrefu, wanaanza kutawanyika katika maeneo mengine ya Pangaea ya kwanza. Hiyo ni kabla ya Pangaea ya pili ya Adamu na Hawa, huyu ambaye tunamfahamu wengi. Kwa hiyo hii habari pia inasomwa katika unabii huu wa rejea wa nabii Ezekiel ambao aliutoa kadiri ya karne ya 7 kabla ya Kristo. Nitaanza kusoma kwenye hii sura 28 katika mstari huu 18, anasema hivi: kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako na umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao. Wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustajabia, umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena milele. Umeona? Alisema watu wakujuao kati ya kabila za watu. Kabila za watu zimeanza mwaka 2247 lahaja za lugha zilipowashukia watu katika eneo la Mesopotamia na watu wakaweza kutawanyika. Kwa hiyo tunaona habari hii anaizungumza Nabii Ezekiel akirejea mamilioni ya miaka, lakini pia na maelfu ya miaka ambayo yalikuwa yamepita nyuma yake. Sasa anasema nimetokeza moto ndani yako, moto wa volkano. Kwa hiyo moto huu, majivu haya ambayo leo kisayansi tunaita moving sand, lakini kiutamaduni tunayaita majivu, ndio haya yanayozungumzwa katika kitabu hichi cha Nabii Ezekiel sura ya 28 katika mstari huu niliousoma wa 28, mstari wa sura 28 mstari 18, mstari wa 18. Kwa hiyo tumeona kwamba yale majivu yako pale na kweli yanatembea katika umbo la mwezi, na kila mtu anayefika pale anayashangaa na staajabu. Majivu haya kwanza ni nani ameyaweka katika umbo la mwezi? Yanawakilisha sayari. Sayari ni duara, lakini inaonyesha sayari iliyogawanyika, yanaonyesha sayari iliyokatwa, yanaonyesha sayari isiyokamilika, lakini yanadhihirisha vita iliyotokea kati ya Mungu na Lucifer kuanzia miaka hiyo milioni 2.5 mpaka miaka milioni 3,600,000. Lakini pia habari hiyo, tukio la vita hiyo linazungumzwa pia katika kitabu kile cha tutaangalia sura ya 12 ya kitabu cha Ufunuo. Hebu tuangalie sura ya 12 ya kitabu cha Ufunuo. Tutaangalia pale mstari wa 7. Panazungumza nini? Nataka Watanzania, Waafrika, watu wa Afrika Mashariki na Waafrika kwa ujumla watambue utajiri mkubwa wa kiutamaduni walionao ambao wanaweza wakautumia kufanya utalii mkubwa ndani ya bara hili la Afrika. Ulimwengu wote ukaja kuhiji hapa. Maana hii ndiyo Alkebulan, hii ndiyo bustani ya Eden, hii ndiyo mama wa watu na wanadamu katika uso wa sayari ya dunia. Sasa anasemaje hapa?
Anasema katika mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Sasa alitupwa hata nchi mwaka gani? Ni kuanzia huo mwaka niliyosema ambao mlima huu ulianza kulipuka. Tunaona mlima huu umeanza kujijenga kuanzia miaka milioni 145.5, na mlima huu umedumu kwa mamia ya mamilioni ya miaka na ukaanza kuharibiwa kutokana na vita hii miaka milioni 2.5. Vita imeendelea mpaka miaka milioni 3,600,000. Sasa baada ya hapo anatupwa wapi? Sasa limebonyea, limekuwa bonde, akatupwa katika bonde hilo ambalo leo tunaliita bonde la Ngorongoro. Hapo ndipo shetani alipoangushiwa, kwa sababu kabla ya vita hiyo lango la kuingilia mlimani hapo lilikuwa mashariki, ambayo leo tunaita eneo la Luzu ama Bethel, mahala ambapo wakati Yakobo anamkimbia Esau ndugu yake alilala pale wakati anaelekea kwa wajomba zake Harani, akalala pale, ndipo alipoona malaika wanapanda wanashuka. Kwa hiyo mahala pale palikuwa na ngazi, ndiyo lango lilikuwa toka miaka bilioni 4.6. Kwa hiyo Mungu hajaanza kuzungumza na ulimwengu kwa kuanzia tu mlima Horebu alipozungumza na Nabii Musa katika kijiti cha moto. Hapana, ameanzia hapa bonde la Ngorongoro, kulikuwa na mlima wa Mungu. Ni sehemu ambayo ulimwengu wote unatakiwa uje uhiji, wawe wazungu, wawe Wahindi, wawe Waarabu, wawe Wachina, wawe Warusi, wawe watu gani wa Afrika, wote wakuhiji hapa. Sasa tunaona kwamba anasema hii miaka inayozungumzwa, unabii huu ni unabii wa rejea, sio wa mbele. Alikuwa anarejea matukio ya mamilioni ya miaka yaliyokuwa yamepita katika siku za nyuma. Kwa hiyo mahala alipotupwa huyu, hebu na tuangalie katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 4, ili shimo linalozungumzwa hapa, alipotupwa katika shimo. Katika Petro wa pili sura ya 4 anasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwa hata ije hukumu. Aliwatupa shimoni, shimo la bonde la Ngorongoro. Kwa hiyo mahala pale ni mahala pa miujiza. Kama watu hawajui mahala shetani anatokea, watu wanasema tumemuona shetani anakaa kwenye maji. Kabla hajakaa kwenye maji, kuanzia hiyo miaka milioni 2.5 mpaka leo anakaa katika bonde la Ngorongoro, majini yote, mizimu yote, na sisi watu hawafahamu hii Afrika Mashariki.